Good evening mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na siku ya leo wakulima wa majani chai kutoka kule kwenye kaunti ya Nyamira, kaunti ya Bomet, Kisii pamoja na Kericho wameungana na kufanya maandamano wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao ambayo sasa imekawia zaidi ya mwaka mmoja na nusu, na wameweza kujitokeza kwa wingi na kufunga barabara huku wakisimamisha usafiri. Na maofisa wa usalama waliweza kufika pale ili kuhakikisha kwamba hakuna mali yote ambayo imeweza kuharibiwa, kwa sababu yale yalikuwa ni maandamano ya amani kutoka kwa wale wakulima ambao wanasema kwamba wamekuwa wakinyanyaswa na zile factories za majani ambazo ziko kule kwenye hizo county. Na mmoja ya wale waandamanaji siku ya leo ama wale wakulima akizungumza alisema kwamba since last year February the farmers have not paid. We have been making empty promises. They supply and they promise to pay us, but when the time for payment comes, there is nothing. When they refused to pay us, we attempted to negotiate with them for almost 8 months, but in the end they shut down the factory. Kwa hivyo mtazamaji wangu, licha na kuwa hawa wakulima wamejaribu kukaa chini wakafanya mazungumzo na hawa wamiliki wa hizi factories, hawajaweza kupata mishahara yao ama zile pesa zao, na hizi kampuni hata zimefanywa kufunga na wakaenda kufungua kampuni zingine, kuacha wale ambao walikuwa wanafanya kwenye hizo kampuni awali bila mishahara yao. Na mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo Wakenya wanaendelea kuteseka kule ama wakulima wanaendelea kuteseka kule kwenye kaunti ya Nyamira, kaunti ya Bomet, Kisii pamoja na Kericho. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section mtazamaji wangu, na ninakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.